Karibu Tuzo Online.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa leo, matokeo mazuri, nimeenjoy, nimefurahi. Wana Simba wote tumeenjoy, tumefurahi. Tumefurahi mno.
E bwana, tumemwona Cesar Manzoki ndani ya nyumba. Ni siasa kuelekea uchaguzi wa kesho ama ndo tayari kashaingia ndani ya klabu ya Simba?
Manzoki ni mchezaji kama wachezaji wengine. Tuko kwenye mashindano ya shirikisho unavyoona Azam Federation. Dirisha lishafungwa kwa wachezaji wa nje, yeye kaja kama watu wengine wanavyokuja kuiangalia. Mbona kuna jamaa mmoja ametoka London anaitwa Hussein Alalei, na yeye kaja kwa ajili ya kuiangalia Simba Sports. Unajua unapocheza Simba Sports kila mtu ana mahaba ya dhati kuiangalia Simba Sports. Licha hapa nyie mnafanya fanya masiala, mnaona kama watu wanaangalia hapa hapa tu. Hata rais yule Putin wa Russia naye anapendaga kuiangalia Simba Sports inapochezaga mechi kama hizi, na ndio maana aliforce timu yake ya Russia CSKA Moscow icheze na Simba Sports. Hiyo ni uimara wa Simba Sports na dua zetu za wana Simba ndio kama mnavyoona. Kwa hiyo Manzoki ni kama wachezaji wengine ambao wenye mahaba ya dhati na Simba Sports. Mbona hata wakina Messi, wakina Piki wote mbona wanaipenda Simba Sports? Watu wengi tu wanaipenda Sports kwa ajili ya kuiangalia tu, ndugu yangu.
Kwa hiyo na nyie leo mmeamua tu akaribie na angalie mpira.
So yeye ni wengi tu wana mahaba ya dhati katika kuiangalia Simba Sports. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nimefarijika, nimefurahi kumuona Manzoki naye akiwepo katika watu wa kuiangalia Simba Sports. Kwa hiyo sina mengi kivile, nimefarijika. Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla. Na ndio maana Simba Sports sio masiala kucheza na CSKA Moscow. Kama unabisha wewe iambie timu yako ambayo wewe labda una mahaba ya dhati, labda itumie nguvu kubwa bwana, tunaomba na sisi tucheze na CSKA Moscow, itakuwa ni ngumu hiyo, ni ngumu sana.
E bwana, Jumapili ni kiama, siku ya mechi ya wanaume Al Hilal na Simba Sport Club, na ukizingatia baada ya hapo ni muda mchache sana kuelekea mashindano ya CAF, pengine huoni kama itakuwa ni hatari kwa wachezaji na wa klabu ya Simba?
Na ndio maana nikasema kila mtu anataka ana mahaba ya dhati na Simba Sports. Nafikiri hata Al Ahly una wa Sudani na mwenyewe unafikiri unaona wamekuja, sisi kama wenyeji wao wana mahaba na Simba Sports. Kwa hiyo wao wenyewe kucheza na Simba Sports wana enjoy, wana fly. Lakini ndio bahati mbaya waliopata juzi, nafikiri mchezaji wao alikuwa ameumia. Target yao kubwa sana ni kuja kucheza na sisi Simba Sports. Usipocheza na Simba Sports hakuna mtu atakaye kujua. Kwa hiyo wao target yao watu wazidi kuwajua. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kawaida, ni mechi kama nyingine nyingine za kimataifa. Ni mechi nzuri, mipasi mingi mingi, pira kubwa kubwa. Kwa hiyo tutaenjoy tu wana Simba. Si unajua Simba Sports sisi ni wazee wa burudani.
Pasi zimepigwa ngapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 25 tu dadangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Basi milioni, kesho mnakwenda kwenye uchaguzi, tuambie namna ulivyojiandaa kimuhemuhe chako usiku huu, unajiandaa namna gani kwenda kumchinja mtu kesho?
Target sio kumchinja mtu isipokuwa kwenda kutafuta viongozi imara wenye kuitoa Simba hapa ilipo na kuipeleka mbele. Kwa hiyo mimi kama mimi asubuhi na mapema taenda kwenye ibada na kichinjio changu taitia kwenye Bible yangu, nikitoka kwenye ibada naenda moja kwa moja ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwenda kuchagua viongozi sahihi ambao mimi mwenyewe nimefuatilia sera zao na nimewaelewa. Kwa hiyo Simba Sports tulipotoka tunapajua, tunapokwenda tunapajua. Ukiangalia kama Simba Sports mimi sasa hivi nitalizika kwa hao nitakuwa kwa nao, nimewafuatilia fuatilia wengi. Mungu akitujalia tunaweza tukawa na benki yetu, tukawa na ndege yetu Simba Air, tukawa na benki yetu Simba Benki, tukawa na kituo chetu cha afya. Kwa hiyo nimefarijika, wasomi wengi wamekuja, wenye madigrii, wenye madiploma, wenye masters, nimefarijika. Kwa kweli uchaguzi huu wa mwaka huu wana Simba na imani nikiwa na wanachama wenzangu tutaenda kuwatendea haki mashabiki na wale ambao watu kuwepo kwenye uchaguzi. Tutawachagulia watu makini, watu wenye weledi wa hali ya juu, wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Slogan yetu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio wataiona kesho, ndugu zanguni.
Neno moja baada ya kulishuhudia basi, watu walikuwa wanadai halionekani, halionekani, leo hatimaye mmeliona.
Kila mtu na target yake. Mimi sana sana ungeniambia labda habari ya ndege. Ukiniambia mambo labda Simba tumeleta ndege, hey, yani aeroplane kidogo ningekuwa nimestuka. Mambo ya basi mimi kwangu mimi ni vitu vya kawaida.
Wale walikuwa wanasema kuhusu Costa, sijui Costa, watu watembelea Costa.
Hakuna mwana Simba ambaye anaweza akawa na mawazo labda aseme habari ya gari. Simba target yetu sisi tena sio kuwaza mambo ya gari, sisi tunawaza mambo ya aeroplane, kituo chetu cha afya, benki yetu na mambo mengine yote ambayo yenye umuhimu wa dhati kakaangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa leo, matokeo mazuri, nimeenjoy, nimefurahi. Wana Simba wote tumeenjoy, tumefurahi. Tumefurahi mno.
E bwana, tumemwona Cesar Manzoki ndani ya nyumba. Ni siasa kuelekea uchaguzi wa kesho ama ndo tayari kashaingia ndani ya klabu ya Simba?
Manzoki ni mchezaji kama wachezaji wengine. Tuko kwenye mashindano ya shirikisho unavyoona Azam Federation. Dirisha lishafungwa kwa wachezaji wa nje, yeye kaja kama watu wengine wanavyokuja Kuiangalia. Mbona kuna jamaa mmoja ametoka London anaitwa Hussein Alalei, naye kaja kwa ajili ya kuiangalia Simba Sports. Unajua unapocheza Simba Sports kila mtu ana mahaba ya dhati kuiangalia Simba Sports. Licha hapa nyie mnafanya fanya masiala, mnaona kama watu wanaangalia hapa hapa tu. Hata rais yule Putin wa Russia naye anapendaga kuiangalia Simba Sports inapochezaga mechi kama hizi, na ndio maana aliforce timu yake ya Russia CSKA Moscow icheze na Simba Sports. Hiyo ni uimara wa Simba Sports na dua zetu za wana Simba ndio kama mnavyoona. Kwa hiyo Manzoki ni kama wachezaji wengine ambao wenye mahaba ya dhati na Simba Sports. Mbona hata wakina Messi, wakina Piki wote mbona wanaipenda Simba Sports. Watu wengi tu wanaipenda Sports kwa ajili ya kuiangalia tu ndugu yangu.
Kwa hiyo na nyie leo mmeamua tu akaribie na angalie mpira.
So yeye ni wengi tu wana mahaba ya dhati katika kuiangalia Simba Sports. Kwa hiyo yote kwa yote mimi nimefarijika, nimefurahi kumuona Manzoki naye akiwepo katika watu wa kuiangalia Simba Sports. Kwa hiyo sina mengi kivile, nimefarijika. Simba ni timu moja kubwa sana barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla. Na ndio maana Simba Sports sio masiala kucheza na CSKA Moscow. Kama unabisha wewe iambie timu yako ambayo wewe labda una mahaba ya dhati, labda itumie nguvu kubwa bwana, tunaomba na sisi tucheze na CSKA Moscow, itakuwa ni ngumu hiyo, ni ngumu sana.
Bwana, Jumapili ni kiama, siku ya mechi ya wanaume Al Hilal na Simba Sport Club, na ukizingatia baada ya hapo ni muda mchache sana kuelekea mashindano ya CAF, pengine huoni kama itakuwa ni hatari kwa wachezaji na wa klabu ya Simba?
Na ndio maana nikasema kila mtu anataka ana mahaba ya dhati na Simba Sports. Nafikiri hata Al Ahly wa Sudani na mwenyewe unafikiri unaona wamekuja, sisi kama wenyeji wao wana mahaba na Simba Sports. Kwa hiyo wao wenyewe kucheza na Simba Sports wana enjoy, wana fly, lakini ndio bahati mbaya waliopata juzi, nafikiri mchezaji wao alikuwa ameumia. Target yao kubwa sana ni kuja kucheza na sisi Simba Sports. Usipocheza na Simba Sports hakuna mtu atakaye kujua. Kwa hiyo wao target yao watu wazidi kuwajua. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kawaida, ni mechi kama nyingine nyingine za kimataifa. Ni mechi nzuri, mipasi mingi mingi, pira kubwa kubwa, kwa hiyo tutaenjoy tu wana Simba. Si unajua Simba Sports sisi ni wazee wa burudani.
Pasi zimepigwa ngapi leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, zilikuwa pasi milioni 25 tu dadangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Basi milioni, kesho mnakwenda kwenye uchaguzi, tuambie namna ulivyojiandaa kimuhemuhe chako usiku huu, unajiandaa namna gani kwenda kumchinja mtu kesho?
Target sio kumchinja mtu isipokuwa kwenda kutafuta viongozi imara wenye kuitoa Simba hapa ilipo na kuipeleka mbele. Kwa hiyo mimi kama mimi asubuhi na mapema taenda kwenye ibada na kichinjio changu taitia kwenye Bible yangu, nikitoka kwenye ibada naenda moja kwa moja ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwenda kuchagua viongozi sahihi ambao mimi mwenyewe nimefuatilia sera zao na nimewaelewa. Kwa hiyo Simba Sports tulipotoka tunapajua, tunapokwenda tunapajua. Ukiangalia kama Simba Sports mimi sasa hivi nitalizika kwa hao nitakuwa nao, nimewafuatilia fuatilia wengi. Mungu akitujalia tunaweza tukawa na benki yetu, tukawa na ndege yetu Simba Air, tukawa na benki yetu Simba Benki, tukawa na kituo chetu cha afya. Kwa hiyo nimefarijika, wasomi wengi wamekuja, wenye madigrii, wenye madiploma, wenye masters, nimefarijika. Kwa kweli uchaguzi huu wa mwaka huu wana Simba na imani nikiwa na wanachama wenzangu tutaenda kuwatendea haki mashabiki na wale ambao watu kuwepo kwenye uchaguzi. Tutawachagulia watu makini, watu wenye weledi wa hali ya juu, wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Slogan yetu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyatiwi ndio wataiona kesho, ndugu zanguni.
Neno moja baada ya kulishuhudia basi, watu walikuwa wanadai halionekani, halionekani, leo hatimaye mmeliona.
Kila mtu na target yake. Mimi sana sana ungeniambia labda habari ya ndege. Ukiniambia mambo labda Simba tumeleta ndege, yani aeroplane kidogo ningekuwa nimestuka. Mambo ya basi mimi kwangu mimi ni vitu vya kawaida.
Kwa wale walikuwa wanasema kuhusu Costa, sijui Costa, watu watembelea Costa.
Hakuna mwana Simba ambaye anaweza akawa na mawazo labda aseme habari ya gari. Simba target yetu sisi tena sio kuwaza mambo ya gari, sisi tunawaza mambo ya aeroplane, kituo chetu cha afya, benki yetu na mambo mengine yote ambayo yenye umuhimu wa dhati kakaangu.